Sasa the book of Genesis chapter 3 verse number 19 inaweka wazi mustakabali wa mwanadamu, where he was headed for, kule ambako alikuwa anaangalia. Sasa Mungu anasema na mwanadamu, anamwambia kwamba by the sweat of thy face thou shalt eat bread. Now, if we went back to the scripture a bit, the issue to do with how man would access bread were not to come as a result of struggle. Na leo hii one might think ya kwamba the bread that was being referred to here ilikuwa tu ni mkate wa kila siku wa kukula, lakini ukiangalia vizuri unapata kwamba haikuwa ni mkate wa kila siku ambao tunakula. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Niko na watu kanisani kweli? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. I'm talking to people who are absent minded. Sikiza vizuri sana. Weka akili zako hapa. This is not fairy tales that we tell to keep people awake or to make them become interested or become excited. Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba there are people of that category that receive the God word with excitement, but for a short while they drop it. So waumini wengi ambao tuko nao siku hizi ni watu ambao wana excitement. Anafurahia kwa muda mchache, lakini baada ya muda mfupi anaachana kile ambacho amefurahia. Bwana asifiwe sana. So the God word haifai kufanya ukuje tu furahia furahia alafu utoke ukae vile vile. Hapana. You must find something beyond excitement ya kufanya ukae na Mungu. Maanake hapa kuna changamoto, hapa kuna vita, hapa kuna kujaribiwa, hapa kuna kujaribu kuwekwa chini. So if you came out of excitement, kama ulikuja kwa sababu ya kufurahia furahia tu kidogo, hey, nimefurahia furahia, utaachana nayo. Bwana asifiwe sana. Sasa sikia, when God says ya kwamba ati by the sweat of your face, kwa jasho la uso wako utakula mkate. Bwana asifiwe sana. It did just stand for ile bread ambayo unaona. Maanake katika maandiko tunapata kwamba bread pia inasimamia kitu kingine. Kuna mkate ambao ni mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu ni mkate. Bwana asifiwe sana. Nataka unisikie vizuri sana. Na nitakwambia jioni ya leo ya kwamba wale ambao wamepata mkate wa mwili na hawajapata mkate ambao ni mapenzi ya Mungu, kufanya vile Mungu anataka, bado wanakula lakini wanaona njaa. They can still eat, yet they are still hungry. Wanaweza vaa ila bado wako uchi. Bwana asifiwe sana. Sikiza vile Yesu anasema hapa, I think in the book of John, sijui kama ni chapter 4 verse number 29. Hebu sikiza vizuri na kuambia ukweli. When the scripture refers to a bread in the book of Genesis 3:19, literally or the outside meaning was the bread that we eat on a daily basis. Mkate ambao ni ile chakula tunakula kila siku. But that bread had an inner meaning. There was a natural connection between God and Adam and Eve in the Garden of Eden before the fall. Sasa maandiko yanasema kwamba kwa jasho lako utakula mkate. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome katika the book of Genesis, the book of John chapter 4, I think verse number what? Nadhani verse number 29 hapa. Sijui kama ni hii ama ni gani. Sijui kama ni hii ama ni gani. Haleluya. Haleluya. Anasema my bread is to do the will of God, to do the will of him that sent me. Sijui kama ni hapo. Yeah, ndio hii hapo. John chapter 4 verse number 34. Kama wewe mtu akuna kile andika chini. Sikia vile anasema. Ingawaje hapa amesema meat, but it stands for the same thing. Sikia vile anasema. Jesus said unto them. Hebu tuanzie 33, anasema hivi. Tuanzie verse number 31. In the meantime, while his disciples prayed him saying, Master, eat. Sikia wanamwambia kula, Master, eat, Bwana kula. 32. But he said unto them, I have meat to eat that you know not of. Ya kwamba nina chakula lakini nyinyi hamkijui. Haya, tuende mbele. Therefore said the disciples one to another, hath any man brought him aught to eat? Unasikia? Hao katika akili zao walijua chakula bila shaka ni posho la chakula ambalo limepikwa. So wanauliza, kuna mtu ambaye ameletea jamaa chakula hapa? Sikia vile anasema pale 34. Jesus said unto them, my meat is to do the will of him that sent me and to finish his work. So kuna chakula ambacho ni cha kufanya mapenzi ya Mungu, ambacho leo hii kama umekaa hapa unaweza kuwa na chakula cha kulisha mwili, cha kushiba sawa sawa, lakini bado maisha yako yakakosa mihangaiko, yakawa yana mihangaiko ama yasikose mihangaiko. Unaweza kuwa hata na pesa ambazo unalalia kila siku, ukilala wanasema ni tajiri, lakini maisha yako hayakosi mihangaiko. Bwana asifiwe sana. Nataka unipate vizuri. So Yesu anawaambia wanafunzi ya kwamba chakula changu ni kufanya mapenzi ya yeye aliyenituma. Hao kama sisi wanadhania chakula ni sima, chakula ni chapati, chakula ni maharagwe, chakula ni sukuma na omena na samaki. Lakini in the definition of God, chakula cha kwanza muhimu kwa mwanadamu ni kuishi katika mapenzi ya Mungu aliyemtuma, ambaye aliweka hapa duniani. Mungu ndiye alituweka hapa duniani, muumbaji wetu. Though people say it's like we created ourselves, lakini ukweli kwamba Mungu alituumba na alituumba kwa nia fulani. Inakuwa vigumu sana kumuelewa mwanadamu. Inakuwa vigumu sana kumuelewa mwanadamu. Kwa sababu gani? Leo hii nikiamuka nitengeneze kitu, hata kama ni kiti, hata kama ni mbao kama hii, na nitengeneze, natengeneza kwa madhumuni fulani. Leo hii nikiamuka nijenge hata kama ni nyumba, na niijenge kwa madhumuni fulani, kwa matumizi fulani. Mwanadamu kwa vitu vyote amefanya, anaweka matumizi juu yake. Anasema hii ni kwa matumizi haya, hii nyingine kwa matumizi haya, kalamu kwa kuandika, kitanda kwa kulala, kwa matumizi. Lakini ikija swala la mwanadamu kuumbwa na Mungu, wanasema hapana, Mungu alituumba lakini hajali tunachofanya, hajali tunachotumika kwake, hajali sisi tunapoenda. Yaani kana kwamba Mungu alituumba bila madhumuni, bila kukadiria matumizi fulani ambayo alituumba ili tukae ndani yake. Sasa Yesu anasawazisha hili, anasema ya kwamba chakula changu ni kutenda mapenzi ya yeye aliyenituma. Sasa wakati Biblia inasema katika Mwanzo 3:19 ya kwamba kwa jasho la uso wako, kwa jasho la uso, by the sweat of your face thou shalt eat the bread. It was not the bread that we may be referring to. Haikuwa mkate ambaye ni chakula ambacho tunakula, sio sima ambayo tunakula, hapana. Mkate wa kwanza ilikuwa ni mapenzi ya Mungu ambayo kabla Adamu kuanguka, naturally Adamu alikuwa anafikia ile mkate ambayo ni kufanya nia ya Mungu. Alikuwa anatenda sawa sawa, alikuwa anaongea na Mungu sawa sawa, alikuwa hana tatizo sawa sawa na Mungu, alikuwa hana shida na Mungu. Lakini baada ya kuanguka sasa, maandiko yanasema kwa jasho lako, kumaanisha kwamba hata kufikia mapenzi ya Mungu it was going to be a struggle. Ndio maandiko yanasema kwamba strive you therefore to enter through the narrow door. Maandiko yanasema ya kwamba sasa pambana kuingia katika mlango. Sasa sio rahisi tena. Adamu aliambiwa, by the sweat of thy face thou shalt eat the bread. But the bread here now is not the bread that we are always referring to. That's why the devil can turn around a good thing into something that can become a curse to humanity. Wokovu ambaye inakuwa kitu kizuri ambao wanadamu wangeng'ang'ana kuingia ndani yake, atembee ndani yake. Shetani anageuza inakuwa kitu kingine. Anageuza akili ya watu, inakuwa ni njia ya kupata mkate wa mwili, inakuwa ni njia ya kupata mali za ulimwengu, inakuwa ni njia ya kutembea katika vyeo fulani, inakuwa ni njia ya kutembea katika utukufu wa ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na alifahamu ya kwamba walio ndani ya Yesu, maandiko yanasema kwamba watakula mema ya nchi.
Hilo ni dhahiri, tena ni wazi sana, ni dhahiri. Lakini kuna mkate ambao ndio the basis, ndio msingi wa mkate wa mwili, ndio msingi wa sisi kufikia uzima wa mwili, kufikia usawa wa mwili, wa mawazo, wa roho zetu. Kuna mkate ambao unaitwa kufikia kutenda mapenzi ya Mungu, kutembea chini ya mapenzi ya Mungu. Huu ndio mkate ambao Adamu aliambiwa kwamba sasa kwa jasho lako, kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula mkate. Bwana asifiwe sana. Kwa jasho la uso utakula mkate, kwa jasho la uso. It wasn't something easy. That's why I've referred kwamba the scripture clearly says that now strive you therefore to enter through the narrow door. It was going to be a matter of struggle, because as you struggle to access the bread of life, there are also forces that are after making you not reach the agenda that you came out forth to reach for. Kuna mapepo na mioyo michafu ambazo pia zimeinuka, ambazo zinataka kung'ang'ania kile ambacho unataka kufikia. Wakati nataka hata katika ibada ya Mungu ukae uadhibike, uwe mtu ambaye uko sawasawa na Mungu. Kuna mioyo ambazo nazo zinakutangulia, zinataka usifikie nia ya Mungu. Kunayo mioyo ambazo hata wale ambao walishinda wakalala, nao pia wanasema wewe utakuwa pamoja na sisi. This is the understanding of the scripture. This is the understanding. Sasa mwanadamu, Yesu anasema njoo nikupe pumziko. Mwanadamu anadhania ni pumziko la kukula mkate mzuri ambao ulipakwa siagi. Ni pumziko ambalo yeye kwa akili zake na mwelekeo kwa vitu za kimwili. Sasa anapigana kung'ang'ania vitu kama vile maandiko yanasema kwamba msing'ang'anie vitu kama vile, manake hivyo ndivyo wafanyao wapagani. Wapagani ni watu wasiomjua Mungu, wanang'ang'ania mkate wa mwili, ambao mkate huu wa mwili chanzo chake ni katika kukula mkate wa rohoni, ambao ni kutenda mapenzi ya Bwana wetu ambaye alituumba kwa matumizi ya kumtukuza, ya kuleta utukufu kwake, ya kuleta ile udhihirisho wa yeye ni nani katika viumbe vingine vyote. Sasa wanadamu wamegeuza akili zao, wanakimbilia mkate wa mwili, ingawaje hata ndani ya kula mkate wa mwili hawana afya, wanazorota tu, wanaenda kule ambako walitoka. Hata kama anakimbilia mkate wa mwili, laana zinamwambia hapana, wewe ni wetu, huwezi tushinda. Hata kama anakimbilia mkate wa mwili, anafanya bidii yote, amemwacha Mungu nyuma. Wanamwambia waganga, wewe ni wetu, tushindi. Haleluya! Wanamwambia utushindi sisi. My meat is to do the will of God. Is your life centered on doing the will of God? I want you to examine yourself. The greatest fear of any believer is that they may never depart from doing the will of God. This ought to be the greatest fear. Men fear many things, but among those things, you will find a few that fear losing to be in the will of God. Wachache wanaogopa. Wachache wanaogopa. Bwana pesa. Watu wanaogopa kupoteza umaarufu wao, lakini hawaogopi kumpoteza Mungu. Watu wanaogopa kupoteza mali zao, lakini hawaogopi kumpoteza Mungu. Watu wanaogopa kupoteza familia zao, lakini hawaogopi kumpoteza Mungu. Watu wanaogopa kupoteza wazazi wao, lakini hawaogopi kumpoteza Mungu. Manake the devil subverted the will, the purpose to which God created us. Sasa tunapata wanadamu ambao wanajidanganya. Wanajidanganya. Yaani kwa mfano mbaya, wacha nitumie mfano ambao unaweza kuwa mbaya kidogo. Wanajidanganya ni kama wale unasikianga wengi ambao wametoroka ndoa zao. Wanasema sitaki mume, lakini sasa anajidanganya sana, nafurahia sana maisha yangu yako sawa sana, nafurahia sana, lakini ndani ya moyo wake anajua kuna kitu ambacho kiko sawa. Anajifanya sana lakini pale kwenye chochoroni anatembea na waume za watu. Yaani hii niko sawa sana, unajua ndoa sitaki, lakini kule chochoroni yeye ni mnyang'anyaji wa waume za watu. Hata anajidanganya. Hivyo ndivyo wanadamu amekuwa. Anajifanya. Utadhania kwamba ile mali aliyonayo inamsaidia, lakini ndani ya moyo wake akikaa peke yake, ule uchungu ambao anaushuhudia, yale makali mapanga ambayo maisha yanamkata nayo, anasema ningepata amani. Ndio sababu Bwana Yesu anasema kwamba njoo kwangu nikupe amani. Wanadamu hawataki amani ya Bwana Yesu ambayo inafanya mtu akae chini Arudi katika kutekeleza mapenzi ya Mungu. Ingawaje maandiko inasema kwamba kwa jasho, sasa anasema wacha, kwa sababu inanipatia amani yangu, inanipatia afya yangu. Maana kuna watu ambao they have a good access to standard things. Hata kama ni hospitali haendangi hivi hivi, hata kama ni chakula hakulangi hivi hivi, lakini afya nayo hana, maisha yake yamesambaratika, mikosi ni hapa na pale, kwa sababu walimkataa nia ya Mungu. Wanasema hapana, tunataka chakula, lakini ni chakula cha mwili, si chakula cha roho cha kurekebisha maisha yetu. Kwa hivyo they can access standard things premium, lakini shida zao pia ni premium, machozi yao pia ni premium. Bwana asifiwe sana. Yeah, they experience premium things but also they experience premium problems. Bwana asifiwe sana. Wanaliwa polepole, mioyo zao haziko na amani. Ndio Yesu anasema kwamba njooni nitakupa amani si kama dunia. Hebu tusome fungu hivi kama hatujaomba Mungu. Tusome hivi fungu. Kifungu cha kwanza ni Yohana, John chapter 14 verse number 27. Ndio pia kidogo ndako Mungu. Maana yake nataka uelewe. Bwana anakuita usiku wa leo. Huenda ukawa na chakula kizuri, lakini hiyo sio sababu Bwana anakuita. Huenda ukawa na gari nzuri, lakini sio sababu Bwana anakuita. Huenda ukawa na familia nzuri, lakini sio sababu Bwana anakuita. Bwana anakuita usiku wa leo. Kuna kitu kipitacho mawazo ya mwanadamu. Sikia vile Yesu anasema hapa in the book of John 14:27. Anasema, peace I leave with you, my peace I give unto you, not as the world giveth. Not as the world giveth. The people of the world think that the peace of their mind cometh by accessing and accumulating very many physical things, wealth, money, all manner of things. But the scripture says, I give thee peace, not as the world giveth. Oh, usiku wa leo nanena na wewe ambaye umekaa mbele za Bwana. Anasema kwamba nakupa amani, si kama dunia ipatianavyo. Anasema give I unto you, let not your heart be troubled, neither let it not be afraid. Sikia vile maandiko yanasema Wafilipi 4:7. Nataka tumwanze usiku wa leo. Wafilipi 4:6 mpaka 7 inasema namna hii usiku wa leo tunataka tuombe Bwana. Anasema hivi, and the peace of God, Wafilipi 4:7, and the peace of God which passeth all understanding shall keep your heart and mind through Christ Jesus. I came to announce to you, kuna amani ambayo inatoka kwa Bwana Yesu Kristo, ambaye ni kwa mtu ambaye anakaa chini anasema ya kwamba kama sijafikia chakula cha tumbo, wacha nifikie chakula cha roho ambacho ni kurekebisha maisha yangu, ili niishi katika nia ya Bwana, ili niishi katika kutenda na kutekeleza kile ambacho Bwana anasema. Oh, watu wengi maisha yao wamebadili utukufu wa Bwana, badala ya mtukuze Bwana Mungu ambaye alimuumba, anasema ya kwamba ni heri hata kama nitadhalilisha, hata kama itakuwa ni aibu, lakini kama nina pesa nyingi, oh, hata kama nitadhalilisha, hata kama nitaishi maisha ya umbwa, nitakama kama umbwa, lakini nina pesa, nina mali, nina fame katika maisha ya ulimwengu, oh, nitafurahia tu. Kumaanisha kwamba mtu huyo haogopi kumpoteza Mungu. Lakini usiku wa leo nimekuja niseme na mtu ambaye anaweza ogopa akasema ya kwamba naogopa kumpoteza Mungu katika maisha yangu. Ila Adamu aliambiwa ya kwamba kwa jasho la uso wako utakula chakula, utakula mkate. Mtu kama huyo anasema, oh, mkate wangu jioni ya leo wacha nitoe jasho kwa kumtafuta Mungu, kutafuta ibada yake, kutafuta kutenda vile anataka, hata kama nikilala njaa, lakini Mungu kama niko nawe. Wacha nikwambie usiku wa leo, Mungu ambaye tunamwabudu si chakula, si vinywaji, sio pesa, yeye ni yote ndani ya yote. Wakati anaingia ndani yako, hahitaji chakula kizuri ndio uwe na afya, hahitaji five star hotel ndio uonekane mtu mzuri, hahitaji pesa nyingi ndio maisha yako yaonekane vizuri, hahitaji ya kwamba asaidike ndio wewe usaidike. Yeye ndiye yote ndani ya yote. Kama ukikosa pesa, yeye ndio pesa yako. Kama ukikosa chakula mzuri, yeye ndio chakula mzuri. Ataleta afya kwa familia yako, ataleta amani. Kama ukikosa amani, hataachilia amani kwa maisha yako, hatakutendea vile alitendea wengine. Nimekuja niseme na mtu ambaye nitakaa chini usiku wa leo akasema, Bwana, nalikuacha nyuma nikafuata vitu vingine, lakini usiku wa leo nimesikia ya kwamba chakula changu ni kutenda mapenzi yako. Mapenzi yako ni gani? Oh Bwana, maisha yangu yakutukuze, niishi katika utukufu wa neno lako takatifu ambalo nalizingira, hata kama niko peke yangu. Oh, siko peke yangu, niko na wewe Bwana ambao unanilinda, hata kama niko mtoto mdogo ambaye nimebaki kama yatima. Haleluya, mimi sio yatima, niko na Baba ambaye alinipenda akaniumba akasema nalikupenda, njoo kwangu nikuweka huru. Kwa hivyo natembea nikiwa huru, nikikosa mavazi mazuri nasema Bwana, wewe ndio mavazi yangu, ufunike moyo wangu nisione aibu, nisione baridi. Haleluya.
Haleluya. Bwana ni mwaminifu usiku wa leo. Anasema njooni kwangu niwape pumziko. Mambo ambayo yanasumbua mwanadamu, mambo madogo madogo tu. Sikiza vizuri. Mambo ambayo yanatesa mioyo ya wanadamu ni mambo madogo madogo tu. Dhambi inatesa mwanadamu, kitu kidogo kwa Mungu hicho. Laana inatesa mwanadamu, kitu kidogo hicho. Magonjwa inatesa mwanadamu, kitu kidogo hicho. Laana zinatesa wanadamu, kitu kidogo hicho. Wachawi wanatesa wanadamu, kitu kidogo hicho. Oh, vifungo vya jamii vinatesa wanadamu, kitu kidogo hicho. Oh, ushirikina na devil worshiping inatesa wanadamu, kitu kidogo hicho. Ni kitu kidogo mtu aina gani? Ni kwa mtu ambaye atasema jasho langu sitatoa kumburudisha shetani, sitatoa jasho langu kumfurahisha ibilisi, sitatoa jasho langu kwenda katika njia ambazo hazifai. Jasho langu, maandiko imesema kwa jasho lako utakula mkate, na mkate.